Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameanza ziara yake ya kuwapitia na kuwakagua wananchi wenye matatizo mbalimbali wakiwemo wagonjwa na wenye hali duni za kimaisha. Ziara hiyo ni mwendelezo wa mambo aliyokuwa akiyafanya mtangulizi wake marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye amekuwa na utaratibu huo miaka mingi enzi za uhai wake.
Hali yako bwana? Asante sana. Tumesema tuje tuonane, tukuone, utuone vile vile, lakini zaidi ni jambo la mirathi alituachia mzee wetu Maalim, ya kwamba hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuwapitia wenzetu ambao Mungu kawapa mtihani wa maradhi, waliokuwa hali zao kidogo bado hazijatengamaa, kwa ajili ya kuonana nao na kuwajulia hali na kuwatakia pia Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, hasa katika kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi awafanyie wepesi, wapate afwa, wapate afya vile vile. Hakuna lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu.
Akizungumza baada ya ziara hiyo, Mheshimiwa Othman amesema kiongozi mzuri ni yule anayetumia muda mwingi kujua hali za wananchi wake, hivyo jambo la muhimu sana kwa viongozi wa juu kuwatembelea wananchi wa chini kwa lengo la kujua matatizo yao na kuwatatulia. Aidha, ametoa wito kwa viongozi wa maeneo mbalimbali kuunga mkono jambo hili ili kuwajenga imani wananchi juu ya viongozi wao na serikali kwa ujumla. Katika hilo, Mheshimiwa Othman amesema suala la kuwatembelea na kuwasaidia wasiojiweza ni wito wa kiibada, jambo ambalo yeyote anaweza kufanya bila kuangalia wadhifa.
Kwangu mimi tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani nashukuru sana kwamba ni kama ndio maana najihisi kama ndio leo naanza hii kazi. Lakini jingine la pili ni kuwashukuru sana tena, hili kwa dhati kabisa niseme, kwa kuendeleza urathi huu ambao mzee wetu alituachia. Hili ni katika jambo la kheri, kwa sababu haya tunayoyafanya ndio hasa tunaotakiwa tuyafanye kama viongozi. Hasa nyinyi wenzetu kuyasimamia haya tukaweza kuyafikia, kwa sababu bila msaada wenu, bila na nyinyi wenyewe kuwa mmejipanga na wenyewe mkaliendeleza, mkawa na fikra ya kuliendeleza jambo hili, basi isingewezekana kwa sisi hata kuyajua.
Nao wananchi hao wamemshukuru Mheshimiwa Othman kwa kuwajulia hali, kuwafariji pamoja na kumuomba kuendeleza tabia hiyo, jambo ambalo linaleta faraja.
Na mimi nimeridhika nayo alhamdulillah, na mimi nashukuru kuweza mkafunga safari mkafikiri kwamba tunaye mwenzetu twende tukamuone.
Ndio. Katibu hatujamuona siku nyingi.
Na nashukuru sana.
Haya, asante sana. Asante.
Asante, kila la kheri za duniani na akhera inshallah.
Tutaonana basi inshallah. Allahumma amin.
Asante sana sana.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Othman amewatembelea na kuwajulia hali wagonjwa 13 wa wilaya Magharibi A na Magharibi B, sambamba na kuwapatia sadaka ya futari pamoja na pesa taslimu za kujikimu kimaisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.